Kwa sababu mwanamme ambaye anamfanyia dhulma mwanamke lazima atakuwa anampangia taratibu anazozitaka yeye, sio anazozitaka mume Mwenyezi Mungu tena. Sio anazozitaka Mwenyezi Mungu, atapanga ratiba za kwake. Nataka bibi wewe utavaa kitopu, ina maana uvae kitopu umfurahishe bwana, na elimu huna tavaa. Hebu tutoke kidogo, twende tukajimwage kidogo. Utatoka. Kuna time za kutembea jioni jioni na watoto, mkatembee mujimwage kwenye gari. Siku hizi ndo kuna viroja, wengine wamepata vibebikeri vinatiwa busati mle, unaona wametiwa wanawake, hawapelekwi darasani humo na watoto hao wanafanywa kama makinda hao, virangi vya mdomo, mnakwenda wapi? Sijui tunakwenda tembelea watu. Jambo zuri, lakini limetiwa na ubaya ndani yake, kwa sababu haona kwenda kutembelea watu, wao wenyewe wanataka kutembelewa, wako hali mbaya. Hao wanakwenda kutembelea watu, wao wenyewe wanataka kutembelewa, virangi vya mdomo wamejipura, wamo ndani, wamefanywa kama mandondocha machale. Bwana anaona kachukua bibi na watoto, wanateremka huku nguo imechanwa, huku nguo imechanwa, nyuma imechanwa, kwapa oye. Mtihani. Na tena na uko nyumbani sasa ndo manyago, kwa sababu ile elimu ya uongozi ndo imekosekana. Elimu ya uongozi kwa mwanamume imekosekana. Kwa hivyo nawashauri, naona kwa taabani. Naona umekuja na mumeo, hamjambo wajukuu zangu, mama tena wajukuu zangu, Mungu atatusalimu salama, hali ya kuwa wako uchi. Huo msalimu salama mnaoita mlouzoea, yuko uchi, Mungu atatusalimu salama eh? Uchi hao. Sasa haya ni mambo ya kurekebisha, wala si mambo ya kuitana makafiri. Labda hatujawaita makafiri eh? Msije mkasema oh, tumeitwa makafiri, tumetolewa hasa kwenye dini hatumo. Msitafute sababu, usitafute sababu, nalokueleza unalifahamu kabisa. Kilichobakia tubadilike eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tubadilike. La in shakartum la azidanakum, kama mtanishukuru basi nitakuzidishieni. Tukibadilika ni moja katika shukurani. Tumeufahamu ujumbe, tumebadilika, Mwenyezi Mungu atatuzidishia, atatuongoza.